Tumerudi na tunaendelea na kipindi chetu cha Wanawake Live, ambapo leo ni kipindi cha pili tangu tumeanza mwaka huu hapa wa 2013, na ni kipindi maalum kabisa kwa ajili yako wewe mtazamaji. Kwa sababu gani? Kwa sababu wewe ndio uliomba, maombi yako yamekubalika, na leo basi hatimaye tumemrudisha dada Lau kwa ajili ya kuja kutupa ufafanuzi zaidi kuhusu ile product ambayo inatusaidia katika nywele zetu za Kiafrika. Hata kama unaweka weaving, hata kama unaweka nini sijui tuseme hizi nywele bandia, lakini kumbuka unaweka juu ya nywele zako. Kwa hiyo ni kitu ambacho kwa kweli ilionekana yani kuna uhitaji mkubwa sana ukizingatia hii ni Wanawake Live. Wengi watazamaji tunao, wanaume wengi sana wanatazama, lakini wengi zaidi ni wanawake, na wanawake ni urembo jamani, au sio? Tunarudi kwa dada Lau sasa aweze kutuambia kuhusu mafuta, maana alikuwa ameshatuelezea shampoo na conditioner, sasa anakuja kutuambia kuhusu mafuta kiundani zaidi.
Sawa, sasa kuhusu unywele ulivyo, unywele una magamba magamba hivi ambayo naweza nikayalinganisha kama magamba ya samaki. Sasa nywele ikiwa na afya nzuri, yale magamba huwa yanakuwa yamelala vizuri, ndio utaona unywele unang'aa, unywele una afya, unywele una rangi nzuri. Sasa ule unywele kama hali yake ni mbaya, yale magamba huwa kama yanasimama. Sasa yakisimama ndio nywele kukauka, nywele kukatika, nywele kuharibika, nywele kufungamana. Kwa hiyo mafuta haya jinsi nilivyoyatengeneza, yana virutubisho ambavyo vinasaidia kwanza kutoziba ngozi ya nywele. Kwa hiyo hayana ile Vaseline, hayana ile grease. Kuna mtu aliniambia akasema
Ya, mbona yako kama lotion? Si ni lotion vile? Yaani hayako kama haya mafuta tunayopaka haya ya nywele ya siku zote.
ndio
Haya ni tofauti ukiangalia ya.
kwa sababu yako tofauti kwa sababu hayana ile Vaseline. Kwa sababu watu wanataka nywele zing'ae. Sasa ukianza kuyapaka tangu kwenye ngozi mpaka juu, yanakuzibia ile ngozi. Kwa hiyo kama unataka nywele zing'ae zaidi, ukipaka haya mafuta yanaweza asing'ae unavyotaka, lakini kama unataka nywele zing'ae zaidi, unaweza ukatafuta ile spray ukapuliza juu, nywele zikang'aa. Lakini haya mafuta ni muhimu sana kufanya ngozi yako ipate kupumua, ipate kuwa stimulated kwa nywele kukua, kuzuia nywele kukatika, na pia yana uwezo wa kuvuta unyevunyevu, kwa sababu nywele nyingi zinakauka kwa sababu ya unyevunyevu. Kwa hiyo haya mafuta yanavuta unyevunyevu, alafu yana retain, yanauweka ule unyevunyevu. Unajua unaweza ukachukua kitu kikavuta unyevunyevu, lakini baada ya muda ukakauka ule unyevunyevu.
Kakauka.
Sasa haya yana uwezo wa kuvuta unyevunyevu wa hewani, unyevunyevu ambao nywele tayari zinazo, alafu pia na kuretain ule unyevunyevu ili nywele ziwe laini, zishaini vizuri na zisikatike, na pia kuota vizuri. Na Sasa haya mafuta sio tu kwa ajili ya wanawake na sio kwa ajili tu ya wanawake, nina wateja wengi wanaume na ni nywele za Kiafrika.
Okay. Si ni nywele za Kiafrika? Lakini tunaojali manywele zaidi si wanawake jamani.
Kuna wanaume pia.
Hadi wakipaka kuna wengine wananyoa kabisa, wananyoa kipara tuseme.
Ni kweli, ni kweli.
Au nao wanaweza lakini wakatumia.
Wanaweza tu wakatumia kwa sababu pia ni hayana tatizo na ngozi hata kama hamna nywele kichwani.
Okay.
Ndio.
Na kwa sisi ambao tuna nywele, wanawake kwa wanaume sawa. Tunapaka chini kwenye ngozi au tunapaka kwenye nywele juu au kote?
Kwanza unaosha nywele. Ukishaziosha nywele na shampoo unatumia conditioner, unaisuuza hiyo conditioner, unakausha nywele kwa taulo. Kwa hiyo usitumie ile blow dryer kwanza. Unakausha nywele kwa taulo. Ninasema hivyo kwa sababu gani? Ukikausha nywele kwa taulo, kuna unyevunyevu fulani huwa unabaki. Sasa ule unyevunyevu ndio nataka niutumie kwa haya mafuta kwa jinsi yalivyotengenezwa. Na utumie unyevunyevu, ukishapaka ile mafuta kwenye ngozi na kwenye nywele, ule unyevunyevu ambao ulikuwepo unabaki ndani ya nywele. Nywele zitaonekana kavu, lakini yale mafuta yana uwezo wa kushikilia ule unyevunyevu.
Kwa hiyo maana yake ni kwamba tusiingie kwenye madraya, tusikaushe na moto.
Dryer ukitaka unaweza kwenda kwenye dryer. Kuna watu wengine wanataka kutumia haya mafuta. Haya mafuta kwa sababu yanashikilia unyevunyevu, ukiyapaka baada ya kwamba umetoka kwenye dryer, yale mawimbi yataondoka.
Mawimbi yote kwa sababu haya yanaweka
Yanaweka unyevunyevu. Kwa hiyo watu wanaoyatumia haya mafuta, unatakiwa kwanza uyapake, ushikilie ule unyevunyevu, then ingia kwenye dryer.
Hii kiboko kweli. Kulikuwa na haja ya kuja kupata ufafanuzi zaidi. Kwa hiyo sasa ukishapaka ndio uingie kwenye dryer.
Ukishapaka mafuta sasa ndio wewe useti nywele zako kwenye dryer kama unavyotaka, sio baada.
Ehe. Ah, sio baada.
Mara nyingi tunachofanya ni kwamba unakausha alafu ndio unakuja kupaka kwenye ehe.
Unaweka rola zako kila kitu unavyotaka, mwisho kabisa wakati unachana staili ndio unaweka mafuta. Ndio wengi wetu tunafanyaga hivyo.
Sasa
Kwa hiyo ni tofauti.
ni kinyume chake.
Ukishaosha, ukizikausha na taulo, paka mafuta, ndio sasa ufanye nywele unavyotaka. Upeleke kwenye moto kwa maana ya dryer au vinginevyo.
Ndio.
Wow! Mheshimiwa Balozi, tuambie vipi hizi product ushawahi kuzitumia?
Labda hilo limenitoka kidogo wakati naeleza, lakini kingine kilichonileta ni hiyo kwamba mimi pia nimeshatumia kwa muda wa mwaka mmoja sasa. Lakini pia kuna wakati tumekuwa kwenye mkutano Marekani mwaka jana, mwaka huu mwezi wa 8, yuko bwana mmoja ni mwanajeshi
Jui. Mwaka huu tena mheshimiwa?
Mwaka jana.
mwaka jana, samahani, mwaka huu wa 2012 mwaka jana mwezi wa 8.
Ehe. Yeah. Ehe.
Yaani huyu bwana ni mwanajeshi, yuko anafanya kule, ni Mwafrika, ni Mtanzania. Yaani yeye ndio akawa anatoa ushuhuda wa mafuta yalivyo mazuri, akaonyesha jinsi upara wake umeota. Kwa hiyo mimi nikaona pale kabisa akapata nywele.
Umeota yani alikuwa na upara akapata nywele? Ah, kweli?
Ehe.
Kwa watu wenye upara wapake haya mafuta
Ni kweli kabisa.
Ehe.
watapata nywele?
Watapata nywele, inategemea na ni upara wa aina gani. Unajua kuna upara wa ukoo, kuna upara wa lishe, huli vizuri. Kuna upara kwa sababu ulipatwa na mambo fulani ya maisha, alafu inaitwa stress.
Okay.
Umepata stress alafu nywele zikanyonyoka. Pia kuna upara mwingine ambao ni kwa sababu tu ya umri, hasa kwa wanawake. Umri fulani ukifika, hormones, kuna hormones zinabadilika kwenye mwili, alafu unaanza kuona nywele zinaanza kupungua, sijui zina. Kwa hiyo inategemea ni upara wa aina gani. Lakini upara karibu za aina zote isipokuwa ule wa kurithi, bado hiyo sijaona matokeo. Lakini kwa wale ambao nywele zao zinapungua, hawajui ni kwa nini zinapungua, anakula vizuri, anafanya vizuri, ningeshauri tu jaribu uone, kwa sababu wengi hasa wanaume wengi wanaume ni wateja wazuri sana, wanakuja wanakuambia sana, nywele zangu zilikuwa zimepukutika, sasa hivi zinaota. Nina wateja wanaume wengi, tatizo ni kwamba waga hawataki kutoa shuhuda, ni wachache sana wanaotaka kutoa shuhuda. Na wanawake wapo wengi.
Yeah. Sasa labda tuje kwa Mheshimiwa Balozi kidogo tu kwamba hawa sasa Watanzania ambao wana mchango, huu mchango wao, product kama hii, kwanza kwa jinsi ambavyo imepakiwa, yani kwa maana ya finishing, ile package yake. Ni package ambayo imekubalika duniani. Kama ni ulivyokuja ukatueleza, unauza Marekani, unauza Afrika, Uingereza.
Uingereza.
Kwa hiyo ni kitu ambacho yani Mtanzania amefanya kitu kikubwa sana, na kama tulivyosema tunajivunia zaidi kwa sababu ni mwanamke. Taifa linamwangaliaje mtu kama huyu mheshimiwa?
Ndo tunataka tuanze kwa bidii kabisa kuwatambua na kuwatambua. Na furahi yeye mwenyewe amesema kwa kweli sio kumpa hela au kumpa cheo au kumpa kitu kikubwa, ni handshake tu, kumshika tu mkono kama hivi, hongera au a pat on the back. Kila mtu, unajua sisi wote, hata mtu mzima kama mimi bado nina the child in me ambayo inataka kusifiwa kidogo, kusifiwa kidogo, ambayo sasa ndio inakufanya unaweza kwenda mbele kama alivyosema Lau, nimefurahi sana.
Yeah. Mkono. Ehe.
Kwa hiyo ni sisi tu, na tunafurahi kipindi kama hiki kinatupa mawazo.
Yeah.
Tuanze kutafuta kuweka mikakati ya kuweza kuwaona tunawapokea vipi watu kama hawa, tunawapongeza vipi, tunawasapoti vipi na kuwasukuma mbele, bila kusema kwamba lazima tuende bungeni kwenda kupata hela maalum ya kuweza kufanya hivyo. Asante.
Okay. Yeah, na dada Lau pia ulituambia hapo hapo ambapo Mheshimiwa Balozi anasema, wewe ulituambia kwamba wiki iliyopita tuliona kwa wale ambao walipata bahati ya kuona kwamba Mheshimiwa Rais aliwahi kuja kwenye, ilikuwa ni nini?
Ilikuwa ni mkutano pia wa Tanzania wa diaspora Marekani, naye alinishika mkono akaniuliza maswali kuhusu product, alifurahi sana.
Na naweza kurudia ile statement aliyosema, alisema kwa hiyo sasa Tanzania mkorogo hautokuwepo. Nikamwambia hautokuwepo.
Yeah. Kwa hiyo hiyo ni sapoti tosha ambayo wewe binafsi unaona kama nchi yako, kama serikali yako inakutambua.
Kwa hiyo
Au kuna kitu kingine ambacho ungependa zaidi Tanzania ikufanyie au serikali ikufanyie?
nilifurahi sana. Zaidi ya kupata sapoti ya viongozi, kupata sapoti ya familia, kupata sapoti ya wananchi, kwa kweli hivyo vinatosha. Kwa sababu gani? Ukitaka vitu vikubwa sana wakati hakuna mtu anayejua ndoto yako, utatafuta watu wa kulaumu. Lakini ukipata kile unachohitaji, kidogo kile unachohitaji, kinakusukuma hatua nyingi sana mbele. Kwa sababu ilinichukua miaka 4 mimi kutengeneza hizi product unazoziona hapa. Sasa na wakati wa huo miaka 4 hakuna aliyekuwa anajua kabisa ninafanya nini. Sasa kama niliweza kujisukuma mpaka product ikatoka. Sasa hivi kuna wengi ambao wanaonyesha hiyo support. Kwangu mimi ni kama ile approval, kweli muda wangu sikupoteza, na ni kitu ambacho kinawasaidia Watanzania wa umri wowote ule, mwanamume au mwanamke.
Wow. Hata hivyo nilikuwa nimemtega kidogo. Si unajua wengi wetu kuna wale tunapenda kulalamika, nchi hainisaidii, si serikali hainisaidii, wewe umeisaidia nini nchi yako? Kwa hiyo nilikuwa tu nimemtega, lakini najua yeye tayari kasha, yani yeye alijiuliza, ataongeza vipi thamani, si kwa yeye binafsi lakini kwa nchi yake pia. Leo hii tuko hapa tunajivunia kwa pamoja Watanzania popote pale tulipo duniani, si ndio jamani? Ya sasa ni wakati mwingine tena tunaenda mapumziko kidogo, lakini tukirudi sasa, dada Lau, jamani, wewe unaonaje akiweka kiwanda hapa ili na sisi tupate ajira? Si itakuwa poa? Ngoja turudi tusikie lakini mikakati yake zaidi na vitu vingine kama hivyo. Tunaenda break, tunarudi.
Wanawake Live.
Tumerudi, tunaendelea na Wanawake Live, lakini dakika zetu zimekwisha kabisa, zimetupa mkono. Kwa hiyo tuko hapa kwa ajili ya nimalizane malizane kabisa na wageni wangu wa leo. Alafu baada ya hapo kuna machache kidogo ambayo nitakwambia, maana huu ni mwaka mpya na kuna mambo mapya pia kwenye Wanawake Live. Sasa nilikwambia nikirudi hapa tutakuja kumalizia dada Lau hapa atuambie vipi kuja kutengenezea hizi bidhaa huku nchini ili na sisi Watanzania tulio wengi, jamani, ajira ni ngumu, Au unasemaje? Kwa hiyo dada Lau, hebu tuambie una mpango gani sasa?
Mpango nilionao mimi sio kwamba tu kuleta kiwanda huku, mimi nataka kurudi niishi nyumbani. Lakini sasa katika huko kurudi inabidi kwanza uweke mambo sawa, la sivyo utaadhirika, si unajua tena.
Yeah. Kwa hiyo kurudi ni pamoja na kutengenezea huku huku nchini.
Kurudi pamoja na kutengenezea huku huku nchini, na hayo inabidi kwanza kuangalia vitendea kazi kama
Of course, yeah. Yaani kama ni wazo ambalo lipo litafanikiwa, kwa sababu kama ndani ya miaka 4 ndio umekuja kutuletea hii bidhaa, basi ndani ya miaka mingine kadhaa mbele, mradi tu hujatokomea huko.
lipo. Lipo.
Maana kama balozi alivyosema, wengine wanaogopa. Kwa hiyo matokeo ya kuogopa ni kwamba mtu anaishia huko huko, anachukua uraia huko huko, hataki kurudi tena nchini, anaiponda nchi yake na vitu kama hivyo. Wapo baadhi, lakini kama wewe unaona kwamba mbele unataka kurudi hapa, sisi tunakuombea heri.
Asante sana.
Tunakuombea heri.
Sana.
Lakini pia ulitugusia kuhusu ile bidhaa ya ngozi jamani. Wenye chunusi zetu tunasubiria tusikie. Hii bidhaa vipi?
Bidhaa ya ngozi zipo za, kwa sababu ngozi ziko pia za aina nyingi. Kwa hiyo zipo, kuna ngozi ya uso, kuna ngozi ya mwili wa kawaida, kuna hivi viwiko vinasumbuaga watu, ngozi inakuwa ngumu, huku chini kwenye miguu, kwenye magoti.
Ni kweli.
Hizo bidhaa zipo, lakini kuna utaratibu wa kuziingiza kwenye soko.
Yeah.
Katika kila nchi ina utaratibu wake.
Okay.
Tanzania nayo ina utaratibu wake. Inabidi hizo bidhaa uapply, uombe zisajiliwe na TFDA. Kwa hiyo inabidi ziwe katika hali inayotakiwa, alafu ziletwe FDA, izifanyie majaribio, izifanyie test, izikubali. Ikishatoa cheti kwamba zimekubalika, zitaingia nchini kama vile ilivyosajili na kuzikubali hizi tatu ambazo sasa hivi ziko
Za Ebeneza, za Ebeneza ambazo ni za nywele.
za nywele. Ndio.
Kwa hiyo lakini bidhaa kama bidhaa tayari.
Bidhaa kama bidhaa tayari. Kwa hiyo sasa hivi ni ndio.
Okay, unasubiri process ya kusajili. Okay, sawa. Haya, nadhani majibu umeyapata, kwa hiyo tuendelee kuvuta subira. Na hizo unazitumia?
Sababu wewe si ndio mwenyewe
Hizo ninazitumia mwenyewe. Mimi natumia product zangu kuanzia kichwani mpaka miguuni. Na leo nimekuja makusudi sijasuka nywele ili muone nywele zangu
za kwako. Wow. Yeah.
kwa sababu nywele zangu ni natural, kitana kinapita, sina tatizo. Na nilikuwa watu wanaonifahamu, nilikuwa nishakuwa na kipara hapa katikati kabla ya kutumia bidhaa kabla, ndio.
Kuvumbua hii product.
Kwa hiyo huo tu ni ushuhuda tosha, pamoja na kwamba kuna watu wengine ambao wamekuwa wanatumia na wamefurahia product.
Wow. Yeah. Sasa maana yake ni kwamba hizi ni za watu wenye nywele ambazo ni natural, maana Mheshimiwa Balozi hapa naye naona nywele zake kama vile hazina dawa, za kwako hazina dawa.
Sijaweka dawa.
Sasa sisi ambao tunaweka dawa hatuwezi kutumia.
Zipo shampoo na conditioner ni kwa ajili ya nywele za aina zozote zile, lakini hiyo hair food ipo kwa mtu ambaye ameweka dawa na ambaye hajaweka dawa.
Na ambaye wow, safi sana, tunashukuru.
Ziko zenye harufu, perfume mbalimbali, na ziko ambazo hazina harufu kwa wale ambao hawapendi harufu.
Hawapendi pia. I say, yani umefanya kitu kikubwa, mimi hata sijui nisemeje, lakini kwa namna ambavyo airtime ambayo tumeweza kuitumia hapa tangu wiki iliyopita leo, kwa kweli tuna imani yani ni kitu hicho kifanya ni kikubwa. Tanzania na Afrika Mashariki wameweza kujua kwamba kuna mtu ambaye ameweza kufanya kazi hii nzuri na kubwa sana ya kujivunia. Sasa mwisho kabisa kuna hii finishing ambayo nilikuwa naiongelea. Watanzania wengi ambao tunapenda ujasiriamali na ukiangalia tunapenda kutengeneza vitu mbalimbali, utakuta tumefunga karafuu, iliki, sijui dagaa, nazi, korosho, mdalasini, zabibu, yani viko vingi. Lakini ukiangalia namna tulivyoweka ile package haimvutii mteja, kitu ambacho naweza labda ni sababu mojawapo ya kushindwa kuvuka mipaka yetu. Na wewe sasa unawaambiaje? Maanake wewe umefanikiwa kwenye ufungaji, yani huu umaliziaji, namna ilivyo hiyo wanaita package yake. Ya, una kipi cha kuambia hao wajasiriamali kwenye swala la kumalizia?
Cha kusema ni kwamba lazima tukubali kuwa tuna vipaji mbalimbali. Mimi ninaweza kuwa nimeweza kuwa mkemia nikagundua vitu, lakini ninapofika kwenye kitu kingine ambacho najua sina ujuzi nacho, ni afadhali nitoe hiyo shilingi nimpe mtu ambaye akiangalia hicho kitu. Kuna watu wa marketing, kuna watu wa product promotion, hao watu wamesomea, na si ajabu walio wengi ni kitu ambacho kiko ndani yao. Kwa hiyo yule anaweza akaangalia kitu akakushauri akasema hiki kitu naona kikae mkao huu, ili mtu akikiona ajisikie kukinunua au ajisikie kwamba ni kitu cha thamani. Kwa hiyo lazima tutumiane,
Using'ang'anie kufanya kila kitu. Kwa hiyo tafsiri yake ni kwamba wanaofanya hii finishing ni watu wengine.
tunategemeana.
Yaani wewe
Wanaofanya finish, mimi naweza nikatoa pendekezo kwamba ninataka kitu kionekane hivi. Kwa hiyo sasa ile watalichukua lile pendekezo afu atakuja labda na matoleo kama matano.
unachagua.
Unachagua unataka toleo lipi ndio utalitumia.
Wow. Mheshimiwa Balozi, una la kumalizia hapo kwenye swala la finishing, kwa sababu wewe uko hapa nchini unajua package zetu, hasa wakina mama ni wajasiriamali wazuri, tunapenda sana lakini tunashindwa kwenye hili eneo la kupackage vizuri ili bidhaa yetu ivutie. Una lolote la kujazia hapo huku tukiwa tunaenda kumaliza kabisa?
Mimi naamini kwamba alilosema Lau ni la ukweli kabisa, na nisingelipata hivyo, kwa maana kwamba sisi tunakaa hatujui kuangalia value addition chain, kwamba nani mwingine anaweza akapendezesha kitu. Unafikiri wewe ukifanya kitu, nikitengeneza mimi kitu hiki, nitengeneze, nimalize, nijue na karatasi nafungaje. Packaging ni kitu moja muhimu ambacho yani kitamvutia mtu ajue kwamba kweli kilichoko ndani kina thamani. Sasa sisi hatuna hilo. Sasa huwezi ukaifanya vyote viwili wewe au vitu vitatu wewe, lazima uangalie nani mwingine ambaye ana kitu ambacho tukifanya pamoja basi nani product yangu itakwenda vizuri, na ukubali kuinvest, ulipe hela ili uweze kufanyika nani kana
Nashukuru sana. Ndio hicho tu nilikuwa nataka kwamba balozi amejazia pale kwamba packaging ni kitu cha muhimu sana.
ndio.
Sisi huenda tunapuuzia tu, unajua ukishatengeneza korosho zako ukazikaanga vizuri, basi unajua yani ziko katika kiwango kizuri, umezitengeneza katika mazingira ya usafi, lakini hujui kama namna pia utakapozifunga pia ni sababu nyingine ya kuweza kuvutia mteja aweze kufanyaje. Sawa jamani, tumemaliza. Kuna ulilolisahau dada Lau?
Mi ningependa tu kuwatia moyo wa Tanzania wenzangu, wanawake, wasichana, kwamba kila kitu kinawezekana.
Hususan wanawake, yes.
Tunatoka mbali lakini kila kitu kinawezekana. Na wanaume pia, kila kitu kinawezekana jamani.
Okay.
Nashukuru sana.
Okay. Sawa. Na madam hapo, mheshimiwa, una la kumalizia?
Labda niseme tu ni kumshukuru tu Lau kwa kuthubutu na kumpongeza kwa kufanikiwa, na kwamba ahimize hivyo hivyo wenzake wengine, aonyeshe kwamba ni vigumu lakini inawezekana.
Ehe. Ehe. Na kututia moyo. Yeah.
Ndio.
Haya, basi mimi nawashukuru sana. Nashukuru mno. Jamani, kama unataka kujua zaidi sasa, itakuwa ngumu tena jamani kumrudisha hapa. Mi naomba tu uwasiliane na sisi, wasiliana na namba zetu za Wanawake Live, tembelea blog yetu au tembelea Facebook yetu, utapata contact zao kule. Tutaweka full address zao. Kwa hiyo itakuwa sasa wewe ni moja kwa moja kuweza kuwasiliana nao. Sawa, lakini tuna imani kubwa kwamba tumeweza kukupatia angalau ile kiu yako. Kama hatujaikata yote basi iliyobaki ni ndogo sana. Ndio hiyo nakwambia kwamba wewe tembelea kwenye mitandao yetu uweze kujipatia namba zao. Sawa. Otherwise mi naomba niwashukuru sana. Karibuni tena wakati mwingine. Mheshimiwa Balozi, tutakuomba sasa siku nyingine tena utakuja wewe kama wewe na kujua kama mwanamke mkurugenzi kwenye kitengo kikubwa kama hiki unashughulikia Watanzania wote wanaoishi nje ya Tanzania, unaweza namna gani, umeweza yani, na wewe uje ututie moyo kwanza, tukupongeze zaidi na zaidi.
Inshallah. Inshallah. Inshallah.
Au unasemaje Mheshimiwa Balozi?
Tuombe Mungu. Huu ni mwanzo mzuri.
Tuombe Mungu Sawa, tunashukuru sana. Dada Lau, nadhani baada ya hapa utaingia zako Marekani sasa. Lakini ukija tena Tanzania tunakukaribisha tena. Kama kutakuwa na jipya, karibu. Wanawake Live ni kwa ajili ya wanawake na Watanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla.
Sawa, mitandao ipo, ninapatikana.
Unapatikana eh?
Ninapatikana.
Ndio maana nimewaambia sasa wale watakao kuja kwenye mitandao yetu ya Wanawake Live au kupitia namba yetu, basi tunawapatia kila kitu. Kwetu ni daraja tu, wanapita wanafika.
Sawa kabisa. Sawa kabisa.
Haya jamani, mpaka hapo tumemaliza sehemu hii ambayo tulikuwa tunapata ufafanuzi kutoka kwa dada Lau, lakini pamoja na mgeni wetu mkubwa kabisa ambaye alijumuika nasi hapa siku ya leo akiwa anafanya sasa, yani mwaka unazidi kuanza kuchangamka vizuri. Kwa sasa tunaenda break kidogo tu ili niweze kuwaruhusu pia wageni wangu, lakini kumbuka 2013 ndio imeanza na hiki ni kipindi cha pili tu tangu mwaka huu kuanza. Sasa Wanawake Live na sisi tuna mambo mengi sana ambayo tumekuandalia mazuri zaidi, ili kwa ajili ya kufanyaje, kukufanya wewe uzidi kufanyaje, kupata ule motisha na moto wa kujiletea maendeleo kwa wanawake. Lakini wanasema ukimkomboa mwanamke umekomboa jamii nzima. Sawa. Kwa hiyo na imani kama nilivyosema, tuna watazamaji wengi sana wanaume na wengi sana ambao wanajifunza mambo mbalimbali, mambo tofauti tofauti kupitia kipindi hiki hiki. Si kwamba tunawatenga, ni kwamba si kipaumbele chetu ni wanawake. Sawa, tunaenda break. Nikirudi nitakuja kuambia sasa kuna nini kipya kwa mwaka huu wa 2013 ndani ya Wanawake Live. Ni baada ya break fupi sana na itakuwa ni brief tu, mambo mengi zaidi moto moto yataanza wiki ijayo. Usiondoke.